Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes bwana, kama ambavyo tunatambua kabisa kwamba Juma Lokole ameingia kwenye kundi la watu ambao wamekuwa wakijaribu kuweza kuweka clear vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile ukizingatia kwamba yeye yupo karibu zaidi na familia ya Platnumz, kwa hivyo anakuwa na uhakika wa kile ambacho anakizungumza. Sasa kulikuwa kuna taarifa ambazo watu walikuwa wakijaribu kuzitafakari, lakini pia vile vile zilikuwa zikiwaletea mkanganyiko kidogo. Kwa upande wake Juma Lokole aliona isiwe tabu, kwa nini yeye anaujua ukweli wa kitu asiweze kukuletea. Sasa ameweza kuliweka clear hilo, lakini pia vile vile ameweza kuzungumzia ishu yake na Zari, kwa sababu siku za hivi karibuni kulikuwa kuna tatizo moja ambalo lilitokea baina yao na hata kuwa na ugomvi fulani hivi ambapo Zari alimwambia, kwa nini Juma Lokole umefanya vitu kama hivyo? Mimi nilipokutana na wewe niliweza kufanya upendo wa hali ya juu, lakini pia vile vile nikiamini mmoja wa watu ambao wanafanya kazi katika kituo cha mume wangu, kwa hivyo unajisikiaje kunizungumzia vibaya? Na hii ilikuwa ni issue nzima ya Juma Lokole kuweza kumzungumzia Zari kwamba nyinyi hamumfahamu vizuri, lakini mimi ninayemfahamu kwa sababu natambua Zari amenenepa kiasi kwamba amepitiliza. Sasa moja kwa moja Juma Lokole ameweza kuweka clear jambo ambalo wengi walikuwa wakijaribu kusema kwamba labda Tanasha huenda akarudiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Jambo hilo kwa upande wake yeye amelikataa. Sasa kama amelikataa, maana yake moja kwa moja anatambua kwamba Zari yupo karibu zaidi na Platnumz. Sasa kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na Matukio itaendelea kukulipotia taarifa zote kwa wakati muafaka kabisa. Na moja ya vitu ambavyo nakuhakikishia mtu wangu wa nguvu kabisa ni kwamba Matukio Online TV ipo kwa ajili ya kukuletea taarifa zote wakati ambao unatakiwa. Sasa Juma Lokole anasema kwamba ukizingatia na ukifuatilia vizuri, mtu kama Diamond Platnumz anapaswa kuwa na mwanamke ambaye kiukweli ana ushawishi mkubwa, lakini ukiachana na ushawishi, mwanamke ambaye kiukweli anakuwa anatija katika jamii. Ukiachana na hayo yote, mwanamke ambaye nyota yake inang'ara haswa haswa. Sasa haya yote ukitaka kufuatilia kwa wanawake wa Diamond Platnumz, unakuja kugundua hayo yote yapo kwa Zari, kwa sababu hata ujio wa Zari nchini Tanzania ulikuwa na tija kubwa na watu wengi zaidi walijaribu kuweza kufuatilia na kuweza kuchambua chambua masuala kama hayo, ndipo ambapo walikuja kugundua mapokezi ya Zari yalikuwa mapokezi ya baba lao, kwa sababu yeye pia anao mashabiki wake, lakini Tanasha si kwamba hana mashabiki, lakini mashabiki wake si wengi kama vile ambavyo mashabiki wa Zari. Sasa moja kwa moja naweza nikasema, anakwambia hembu jaribu kuimagine mambo ambavyo yalikuwa yakiendelea kipindi cha Zari ni tofauti zaidi na pale ambapo yalitokea kipindi cha Tanasha. Alipokuja Zari tuliweza kuona mtu mzima Diamond Platnumz kwanza alikuwa na kashikashi, aliweza kuelekea mpaka airport kuweza kumpokea malkia wake na watoto wake. Lakini alipokuja Tanasha Donna Oketch nchini Tanzania, waliweza kutumwa akina Noeli ili waweze kwenda kumpokea. Hapo kuna utofauti mkubwa sana. Sasa kwa nini Platnumz huku aende kupokea na huku asiende kupokea? Kama kweli wapo kwa ajili ya reunion, kwa ajili ya kulea watoto, kwa nini asingeweza kwenda kwa watu wote wawili, kwa maana ya aende kwa Tanasha lakini pia vile vile aende kwa Zari? Lakini alienda kwa Zari na kwa Tanasha hakwenda. Kwa hivyo maswali yamekuwa mengi kidogo, ina maana kwamba anachagua mahali kwa kwenda. Lakini pia vile vile kuna jambo ambalo limekuwa likizungumziwa sana kwamba uzito wa jambo. Zari amekuwa akipewa uzito tofauti na wanawake wengine ambavyo wanapewa. Hata Mama Dangote ambaye ni mama mkwe wake amekuwa akifanya hivyo hivyo, lakini pia aliwahi kuhojiwa na hata kuliweka clear jambo hilo na kusema kwamba ndiyo amekuwa akifanya hivyo kwa sababu maalum. Anakwambia wajukuu zake wa South Africa ni wajukuu ambao wana adabu, lakini pia vile vile nyota zake zimerandana. Siku zote nakwambia mambo haya kwenye jamii yapo.
Ukiona nyota haziendani, amini kabisa kwamba kuna uwezekano wa mmoja kupata shida. Lakini ukija kuzingatia leo hii watoto wa Platnumz wanaenjoy sana, kwa sababu ukija kufuatilia bibi yao anawakubali, lakini pia vile vile baba yao anawakubali, familia nzima inawakubali na kuambia kwamba nyinyi ndio the best. Ukija kufuatilia kweli watoto wa Zari ni still bado wadogo, lakini baada ya kuja nchini Tanzania baba yao aliweza kuwapeleka sehemu mbalimbali, ukizingatia sehemu zote ambazo amekuwa akifanya kazi zake, lakini pia vile vile hata kwenye makampuni ambayo ameingia ubia kuweza kutangaza product zao bado Platnumz aliwapeleka. Na moja ya vitu ambavyo alifunguka alisema kwamba natamani sana siku moja watoto wangu waje kuwa waongozaji wakubwa zaidi katika makampuni yangu, ukizingatia kwamba leo hii Platnumz anamiliki baadhi ya makampuni kama Wasafi TV, Wasafi FM, lakini pia vile vile tunaona kabisa kwamba kuna ile record label ya WCB. Kwa hivyo hayo yote ni matamanio ya mzazi kwa mtoto, lakini hayo yanakuja sasa. Kwa nini watoto wengine imekuwa ni kinyume? Hawezi kufanya hivyo, anafanya hivyo kwa watoto wa Sauzi tu na kidogo kwa mtoto wa Tanasha Donna. Wengi wamejaribu kudadavua jambo hilo, mwisho wa siku wamejaribu kukosa ukweli, lakini kwa Juma Lokole yeye anakwambia kuna kitu ambacho kinaendelea, Platnumz amekuwa akikificha, lakini inapaswa kuzungumza ukweli ili mambo yote yaweze kuwa clear, mashabiki zake waweze kujua, kwa sababu vitu kama hivyo siku zote utaficha, lakini mwisho wa siku vitakuja kukuumbua. Mapenzi yana siri kubwa, lakini pia vile vile mapenzi kikohozi, kwa sababu hata uweke usiri kwa namna gani bado watu watapekenyua na kuweza kujua ukweli wa jambo. Anakwambia Platnumz na Zari kuna mahusiano, lakini ukiachana na mahusiano hawa watu nyota zao zinaendana. Uncle Shamte pia aliwahi kulifungukia jambo hili na kusema kwamba mbona kuna vitu kama, ukizingatia hawa watu wanashabiliana na Mwenyezi Mungu na makusudio yake ya kuweza kuwakutanisha wawili hawa si bure bure tu. Kwa hivyo unaweza ukatafuta ukweli wa mambo kama haya, lakini mwisho wa siku ukweli ukabaki pale pale kwamba kiukweli Platnumz na Zari ni kuna kitu fulani ambacho kinakuwa kinaendelea, lakini watu tu wanashindwa kujua hasa ukweli wa mambo halisi jinsi ambavyo yanaenda. Tanasha alikuja, lakini mwisho wa siku tulikuja kuona ondoka yake nchini Tanzania ilikuwa ni ondoka ambayo kila mmoja alijiuliza ina maana kwamba kuna nini ambacho kimetokea. Tanasha anashindwa hata kusindikizwa. Kwanza Diamond Platnumz hakuwepo nchini Tanzania, hakuwepo mkoani Dar es Salaam, na hivyo basi tunakuja kuona tu kwamba Tanasha ameposti katika Insta story yake akiwa anaondoka. Lakini kwenye jambo la Zari tuliweza kuona familia nzima imeelekea airport kwa ajili ya kuweza kuwasindikiza, na kubwa kuliko Mama Dangote baada ya familia hiyo kuweza kutua nchini Tanzania aliweza kutoa tamko na kusema kwamba wenye ukoo wao wamekuja, achana na wale ambao wanang'ang'aniza ukoo. Sasa ukoo ulijaa kwa wengine, kwa hawa ukoo upo open na bado kunazo space kwamba watu wanaweza wakaingia na wakaenjoy, familia ya Platnumz ikaendelea kuenjoy kwa yale yote ambayo yanaendelea. Kiukweli ukijaribu kufuatilia scenario hii ambayo inaendelea kwa hivi sasa, unaweza ukagundua kuna makandokando mengi zaidi ambayo kiukweli yamejificha, lakini watu wanajaribu kufuatilia ukweli wa jambo kama hilo, lakini mwisho wa siku wanashindwa kupata nini ambacho kipo katika ile familia ya Platnumz, licha ya kwamba kumekuwa nyakati nyingine kuna mambo yakiendelea na watu wakidai kwamba familia nzima kwa maana ya hata Mama Dangote amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanarudisha nyuma mahusiano ya kijana wake. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.